Maoni ya watu hapa kwa Zailisa baada ya Zailisa kuposti hii video, watu wengi kweli kweli wamezungumza kila mmoja lake, lakini kuna baadhi ambao wanauliza kuhusu ujauzito kwa sababu Zailisa niweza kuletea video, alikuwa nyumbani pale amenunua kijispika na mic ya kuwa anaitia watu pale nyumbani, yani kutosumbuka na nini. Tumbo lilikuwa kubwa kabisa, mwili umeongezeka, pua nini, kila kitu, yani mimba ilikuwa inaonekana kwa jicho la nyama. Lakini leo tena kuposti hii video, watu wanaulizia lile tumbo tena limeenda wapi? Mbona watu wote tulikuwa tunajua Zailisa ni mjamzito, kina Maimartha alitutaarifu kuwa Zailisa ni mjamzito, mbona tena Zailisa hana ujauzito? Mimba imeenda wapi? Watu wengine wanaulizia hivyo. Kuna jamaa mmoja anasema eti Zailisa mimba zake ni kama za Zuchu, yani Zuchu na Zailisa mimba zao ni aina moja. Kuna wakati unaliona tumbo nini kila kitu, lakini kuna wakati tena tumbo nini huoni chochote. Kwa hivyo ni watu ambao wanachanganya kweli kweli. So maoni ya watu hapa ni mengi baada ya Zailisa bana kuwa ameposti hiyo video. Huyu anasema kwamba naogopa msichana hii umepiga full. Zailisa akasema tulia dogo. Huyu akasema kwamba nilimisi sana hizi heka heka Zailisa. Zailisa akasema ndo kwanza ndo zimeanza rasmi. Huyu akasema twiga ni mmoja tu, heka heka zake nadhani mnazijua, akiamua lake hakuna wa kuzuia, msichana mbichi wa miaka ya mbele. Zailisa akacheka love na moto. Huyu anasema twiga, Zailisa akaweka moja love. Huyu anasema sawa baddest B I T C H. Anasema umejua kubaruza. Zailisa akasema shangazi. Akasema kwamba Zailisa, Zailisa minyosho. Akasema kwamba anakwambia punguza mwili please. Anakwambia punguza mwili please, don't listen to anyone. Follow your heart. So huyu hapa anamwambia Zailisa kuwa anayemwambia yote kuwa apunguze mwili, asisikilize mtu yoyote, asikilize mwili, asikilize moyo wake. Huyu anasema uwi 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 uwi. Huyu anasema uwi awa au awa awi. Huyu akasema pia kwamba twiga umenawiri kweli kweli, mashallah. Anasema wambuga gani huyu? Huyu akasema kwamba haya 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 haya. Na wapendwa hivi, hivi hivi. Okay, matangazo haya haya. Huyu akasema pia kwamba Zai umebaruza sana bwana, kwa sababu kwamba yani kama mambere vile, Zailisa kama Rihanna. Huyu akasema kwamba ndo tamu umependeza. Ndoa tamu umependeza. Maandika ndoa tamu, ndoa tamu imependeza. Okay. Huyu anasema twiga, my crush. Anasema wow, mtoto mbichi. Anasema pole kwa uzuri. Mashallah, shemeji yetu Saidi Saidi short, ana taarifa lakini eti shemeji yetu Saidi Short ana taarifa lakini haya. Huyu akasema pia kwamba Rihanna huyu hapa. Huyu akasema kwamba huyu mbwa alivyobweka hapo anajua utakuwa umekimbia. Huyu akasema pia kwamba mpaka nimekusahau tajiri Mrs. Side. Huyu akasema kwamba Rihanna wa Bongo lovely. Kwa sababu kwamba sasa mimba yenyewe imekaa wapi? Mimba yenyewe imekaa wapi? Huyu akasema kwamba ndo nini tena? Kwa sababu kwamba upendezi kabila, upendezi kabisa, bora uvae nguo ndefu. Sasa upendeza sana, umependeza odo. Zailisa unajikuta Rihanna jamani, umenenepa sana sasa hivi, umekuwa punda mlia. Yakasa pia kwamba pendeza sana kipenzi, so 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 perfect baby. Yakasa kwamba gorgeous, moyo wangu wa siku zote umependeza, nakupenda sana. Akaweka maemoji ya makopa kama yote hapa. Haya. Huyu hapa anasema wewe ni mrembo sana makopa. Wewe sasa Zailisa mbona ghafla? Msichana full package. Msichana full package na kuona mbali sana kaza Zailisa. Na kuona mbali sana kaza Zailisa. Huyu hapa anamwambia, huyu anasema anaitwa Rukia Makeup, na akasema awewe, jimwali langu hilo. Zailisa akaweka maimoji ya makopa. Huyu anasema kumbe twiga bado msichana kabisa tu kama darasa la 3 C. Kwamba bwana Zailisa bado kabinti kadogo, kama binti wa darasa la 3 C. Huyu akaja Zailisa akamjibu akamwambia kwamba ehe, yakasa kwamba mdogo wangu wa moyoni Kalisha Chamanzi hatoki boya. Mdogo wangu wa moyoni Kalisha Chamanzi Hatoki boya. Zailisa akasema si ndio? Yakasema kwamba kuna muda tumbo la Zailisa na Zuchu yanapotea na kuna muda yapo. Anasema tupigeni kwenye utosi hadi tupunguze umbea. So huyu hapa anasema mimba ya Zailisa na Zuchu hazieleweki. Kuna muda ipo, kuna muda haipo. Zailisa akacheka kweli kweli mwenyewe. Huyu hapa anasema kwamba mrembo wangu. Zailisa akasema kipenda roho. Huyu akasema kwamba mwanetu umenenepa sana mashallah. Zailisa akasema mashallah mashallah. Huyu akasema see my girl. Zailisa akaweka emoji ya moto na love. Huyu akaja akasema mama mkwe. Zailisa akasema mkwe. Huyu akasema kwamba si kwenye viatu, si kwenye viatu inamaanisha see the boys ndio? Zailisa akasema ndio, ndio, akaweka emoji ya pambe. Huyu akasema pia kwamba siku hizi unakwenda kama twiga maspika. Zailisa akasema nitakupiga. Huyo ni Idris Wakta. Akasema pia kwamba ifiche hii Hollywood wasiione. Zailisa akasema umeanza wewe. Sasa kwamba umependeza, video nzuri, sema una haraka kama una rekodi kwa wizi, relax, move slowly. Anasema ingekuwa bonge moja la video. Zailisa akasema we kuweza barabara ya mwendo kasi hiyo mwanetu. Kwamba bwana ni barabara ya mwendo kasi, kwa hivyo mambo lazima aende chap chap, maana wale wakikugonga umegonga wewe. Yeye anasema Zailisa wangu, anasema vile mimi nakupenda siwezi elezea, ila tu kuwa jua tu kuwa wewe uko kwenye mtima wangu mdogo wangu. Zailisa akasema wewe love you too star. Love you too star. Huyu akaja akasema my girl stop it. Zailisa akasema na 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 na. Huyu akaja akasema kuba baba babake Zai. Zailisa akasema usieuke, usieuke sasa, chupa lishamka na chai. Huyu akaja akasema au ni AI. Zailisa akasema sijui. Akasema kwamba haya kumekucha sasa. Zailisa akasema ndo kwanza asubuhi. Huyu akaja akasema mtu wa mambele. Zailisa akaweka emoji ya moto na love. Akasema kwamba Zailisa mbona ghafla sana? Zailisa akasema binivu. Huyu akaweka emoji ya makopa na moto. Zailisa akaweka emoji ya love.